Michezo kaka, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Yako vizuri. Kwanza hongereni kwa hamasa ambazo zinaendelea. Tuanzie kwanza hapo, unazionaje hamasa kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika?
Siku zote sie tukifanya kwanza ni kitu ambacho tunapenda hamasa kwenye klabu yetu. Mara nyingi watu hujitokeza kwa wingi tofauti na watu wanavyotegemea, lakini matawi mengi yanakuwa yako tayari kuzinduliwa siku ya ufunguzi wa hamasa. Kwa hiyo kama unaona leo tulivyopita huko Zingiziwa, alafu mara nyingi naonaga kila hamasa zinapokuwa tunakwenda sehemu ambayo hatujawahi kwenda. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia, lakini pia wanasimba wote tunakutana.
Inakuwa experience nzuri. Kwa upande wako mwitikio umeuonaje?
Mwitikio mkubwa, lakini pia na kuwasifu hawa wanaofanya uandaaji, wanapendezesha mahema, unaona makubwa hayo mengi pa kutosha. Kama kulikuwa na jua, jua haliwezi kuwepo, lakini ukikaa ukiangalia na wale wa kule vile kama unavyoona. Kwa hiyo ina maana wanajipanga. Ni siku kama nilimsikia mtu hapa anasema, anampigia simu mkewe, anamwambia leo sisi kwetu kwenye tawi letu kama sikukuu, ole wake upike ugali. Ukipika ugali nikija mimi na we basi, hela nimekuachia ya kutosha, mchele upo, katafute kitoweo cha maana leo kama siku ya sikukuu. Yaani huyo ni mtu kiongozi ambayo yupo kwenye tawi hili anaongea hivyo. Ina maana leo ni siku kama ya wanasimba, ni sikukuu, ufunguzi wa hamasa, kwa sababu na tunaona taswira ya kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, na hii ndio mechi ya kweli.
Na hii ndio mechi
Tunaanza ya kweli mechi, ukiwa unaanza kwenye hatua ya makundi, lazima wanasimba mjitokeze na mfanye makubwa kwa hali yoyote, ili mradi muweze mkapate matokeo na pointi tatu. Na pointi tatu unapataje? Lazima sisi mashabiki tukaisapoti kwa nguvu klabu yetu kwa ukubwa zaidi, kwa sababu hata hicho kiingilio unachokiona ndo tutasema kwamba wachezaji watavaa, wachezaji watakula, kwa sababu kama tunakwenda tunachangia klabu yetu, pesa ikipata, viongozi wana uwezo wa kuwapa bonansi wachezaji kupitia hela yetu ya kiingilio. Inaweza isije hii kwa sababu tajiri Mo huwaga anatoa, inaweza isiwe hii, lakini hii sasa ikashawishi mechi ijayo wakapata bonansi ambayo wanajua wakitoa ile ile itarudi itawekwa hapa. Kwa hiyo na mchezaji ukimpa bonansi pale uwanjani atakupa kitu unachotaka. Kwanza mchezaji kumpa mshabiki kitu, kwanza ye mwenyewe anataka sifa, aonekane anajua, wanasimba watafurahi. Lakini cha pili ni mujibu wa kazi yake. Cha tatu furaha, kutaka kuwapa wanasimba furaha na yeye aonekane na vilabu vingine vyote kwamba anaweza riziki ikapitiliza, akaenda kwingine akafanya makubwa, akawa na uwezo mzuri.
Mkapa hatoki mtu na mmebakia wenyewe nyumbani. Petro watatokea wapi na hizi hamasa ambazo unaziona wewe?
Petro de Luanda hajawahi kufika kucheza na Simba hapa kwa Mkapa, na sisi tunatakaga sana wale ambao hawajawahi kufika wafike, ili mradi tuweze kuwafanya kitu kibaya. Kaburi lao alipo, ukienda kwenye klabu ya Simba pale utaona makaburi ya kila mtu, kaburi la Al Ahly, kaburi la nani, wale waliokufa kufa pale wote makaburi yao yapo. Sasa
Niliona sikujua ndo ina maana hiyo. Niliona sikujua kama ndo ina maana hiyo.
ndo hiyo, wale waliokufa wote ukienda walikuja hapa kwa Mkapa wakacheza na Simba na wakaumia. Kwa hiyo unakwenda utayaona. Kwa hiyo tunatamani nalo tulione liongezeke pale Petro na wengine wote. Kwa hiyo ina maana tunakwenda na kila mwana Simba kiu yake ni kuona kwamba tunakwenda kuongoza kundi na si kingine. Kwa hiyo ili tuongoze kundi lazima hizi mechi za mwanzo kwanza tuokote tatu tatu. Pamoja tunasema kwa Mkapa 9 lazima. Na huo ndo msingi wa Simba. 9 lazima ili twende kucheza robo fainali. Huko wenzetu wanatuita mwaka robo. Ni lazima pale tuzichukue zile pointi 9. Kila anayokuja tukamate kwanza 9, alafu ndio tuitwe ile yetu mwaka robo. Huko kwingine tukienda kwao tutajua huko, lakini hapa nyumbani ni lazima tuzikamate 9 kwanza, uwe msingi wa kucheza robo finali. Kwa hiyo robo finali kwa wanasimba hiyo ni lazima, kifo na mwanadamu lazima kitafika. Kwa hiyo sisi tuna kwa sababu robo finali kwetu sie ni kama sitting room tu. Muda wote tunaingia, tukitoka chumbani tuko sitting room.
Kama mnavyotaka.
Huko kwingine ndo tunakuwa na shaka. Kwa hiyo malengo yetu si kwingine, lakini hii robo finali sio ya kuzungumzia.
Mzaramo, ligi.
Ya mabingwa inaenda kuchagizwa na jezi mpya, ambapo taarifa ipo Simba kesho mnashusha uzi mpya. Lakini tuje kwa wapinzani wenu Young Africans, leo wameshusha tayari uzi. Umeuona uzi Mzaramo?
Labda ningewashauri tu wamrudishe yule mdhamini wao mwingine. Nimeuona haujanivutia.
Zungumzia Sheria Ngowi.
Ya sijui huyo, lakini kwa kipindi hiki misimu miwili hali mbaya kweli, kwa mtani wangu hali mbaya.
Jezi hazizungumziki.
Sio hazizungumziki. Kuzungumzika unaweza kuzungumza, sidhani kama zitauzika.
Hebu tuzizungumze. Kuzani
Kama zitauzika, kwa sababu jezi mpya ikitoka, mimi nina hakika unavyoona humu mitaani ukipita kila mtu kavaa. Wallahi wa billahi, mimi sijamuona hata mtu mmoja leo nimuone kavaa. Au hazijaanza kuuzwa?
zimeshaanza kuuzwa.
Sijaona hata moja mtu kavaa uwanjani, naona kwenye simu tu. Sijamuona mtu ile kuvaa. Kwa hiyo ina maana sasa wamesusa sia jezi zao. Sijaona kwa sababu si tuko huku mtaani. Hapa hamna wana Yanga. Kwa sababu ukiona jezi imetoka mtu si unaenda kununua unavaa. Hamna watu. Sijamuona hata mmoja mtu alovaa jezi ya kimataifa. Wewe umemuona?
Na bado sijamuona.
Kaka umemuona? Haya, unaona? Kwa hiyo hivi ikiwa hivi unaona ni hasara.
Hebu tuichambue, mnaipa majina mengi hiyo jezi, mara tikiti, mara nini.
Ni hasara.
Hebu tuizungumze vizuri Mzaramo.
Tusiwakatishe tamaa sana, watakuwa watu hawanunui. Unajua sie nao tunawasapoti mashabiki zao wanunue. Hata ile kuwasema hawaendi uwanjani wamezoea bure, tunafanya waende ili mpira wetu ukue.
Waende wapate hasira.
Wapate hasira waende. Kwa hiyo hii hawanunui, wakanunue jezi zao ili tuzisifie, tuseme nzuri. Kitu kizuri lazima kitanunuliwa, kitu kikiwa kibaya hakinunuliwi. Napata sasa hiyo taswira ya kwa nini simuoni mtu amevaa. Toka nimetoka huko hadi huko, kama hujui leo ina maana siwaoni, ina maana kinaweza kuwa wao wanachokihisi kama mimi. Kwa hiyo kama sio kibaya tu waone wana Yanga wananunua jezi yao wavae.
Kama sio kibaya.
Sijaona hata watu wale maarufu kuposti nimevaa jezi uzi safi, sijaona. We umeona?
Sijaona.
Au inaweza tukawa sisi na mie na nyie hatujui.
Au tuna haraka.
Jezi labda haijauzwa, wametambulisha tu haijauzwa. Kwa sababu mimi kwa klabu kubwa kama ile inajiita klabu kubwa, na sisi tunajua anakwenda kwenye ukubwa.
Ikitambulishwa hapo hapo inauzwa Mzaramo.
Iwe sasa hivi hayupo mtu kavaa kweli. Labda zinaweza kuwa wametambulisha kuuzwa, zitauzwa kesho. Kwa sababu hii si hali ya kawaida, huu msiba mzito.
Msiba.
Huu utakuwa msiba mzito kama zimeuzwa leo. Tarehe ngapi leo?
Leo tarehe 17, 18.
Tarehe 19 leo. Kama leo tarehe 19 zimeuzwa, alafu hatuzioni mtaani hata mtu mmoja tu nimuone kavaa, msiba.
Narudisha siku nyuma. Msiba.
Au kumuona tu mtu kavaa kaposti yeye nishanunua jezi yangu kavaa, huu ni msiba. Huu wa kuwahurumia huu. Maana hata Alhaji Zuberi Mputa sijamuona akivaa. Au ye Simba yuko 50-50, yuko 50, sijui.
Hajasema. Yuko 50-50. Anasubiri na za kwenu zitoke aunganishe.
Lakini kitu kikiwa kizuri si anavaa bwana.
Kitu kizuri unavaa.
Kwa hiyo wacha tusikilizie, tusimalize maneno.
Lakini ukiangalia misimu ya nyuma walikuwa wanawakimbiza sana kwenye jezi wakiwa na Sheria Ngowi. Sasa hivi mmepata Diadora, mambo yamekuwa mengine.
Hawajawahi kutukimbiza, haijawahi kutokea hicho unachosema.
Haijawahi Mzaramo.
Tunawakimbiza kwenye mauzo ya jezi. Simba hana ngoma za kukanga kwenye mauzo ya jezi.
Ubora wa jezi.
Kitu kizuri si ndio tumesema kinanunuliwa, kibaya hakinunuliwi.
Kinanunuliwa.
Si tumekaa tumesema hamna hata moja. Ina maana kwenye mauzo ya jezi tunawakimbiza mbio mbio, mbingu na ardhi sie na wao. Unaona? Mmemaliza?
Tumalizie.
Mbona mna nani? Mmemaliza?
Kesho ndio jezi zenu zinaenda kutoka. Unadhani tunaenda kukutana na jezi za aina gani?
Sijajua nsimalize. Anaweza na yeye akatoa boko.
Na yeye anaweza akatoa boko.
Yeah, inawezekana. Kwa hiyo atoe kwanza tuzione.
Lakini umeona alizotoa za msimu huu zilivyokuwa na ubora mkubwa Mzaramo.
Nzuri, si ndio maana unaona zimeuzika sana. Zimeuzika sana, watu tumevaa sana. Kama mimi unaoniona nina jezi tatu tatu. Nyekundu tatu, nyeupe tatu, blue tatu. Utaniuliza navaa vipi? Blue moja washanichukulia. Nyekundu moja washanichukulia.
Pita nayo.
Yani kunichukulia sio kwamba nini, wanaokuja tu ndugu nyumbani.
Salimia.
Hivi na hivi wameiona imeanikwa, huyo atapata tu. Wanajua mimi napata bure, kumbe nanunua. Kwa hiyo wanachukua na basi unawaachia waendelee.
Mzaramo, tumalize na hili. Zile jezi Tatu za Mwananchi. Wewe sasa umeambiwa nikuletee jezi moja, unaondoka na ipi? Kuna nyeusi, kuna ya kijani.
Wao wenyewe hawazitaki. Sasa mimi nitazitakaje? Wao wenyewe hawazitaki.
Hata nikisema nikuletee zawadi.
Wao wenyewe. Sasa mimi nitavaaje ngogwe, nyanya chungu, majani ya maboga? Kweli. Si nimekwambia yule mtu kapiga simu, akiona mtu kapika nyanya chungu leo na majani ya maboga bamia akubali.
Kesi mpya.
Leo sikukuu ya tawi lake. Kwa hiyo mimi siwezi kuvaa zile rangi.
Asante Mzaramo.
Asante.
Umechoka? Tuko na Dr. Mo, mambo vipi kaka?
Poa, niambie.
Uko vizuri?
I'm good, niko poa.
Kubwa zaidi kwanza hapa tuko kwenye hamasa za Simba. Unazionaje hamasa zilizofunguliwa leo?
Hamasa ni kubwa na kila mmoja amehamasika maeneo yote ambayo tumepita. Tumeanza juzi pale Temeke Studio, leo tumeamkia Chanika kwenye tawi la Zingiziwa pale, Zingiziwa mwisho. Tumefanya unyama mwingi mkubwa sana pale, tumehamasisha wanatawi la Zingiziwa mwisho waje Benjamin Mkapa wanunue tiketi kwa wingi, ikiwa ni sehemu ya kuelekea mchezo wetu wa kimataifa kujaza uwanja. Hapa kampeni ni ya kujaza uwanja, zingine mbwembwe tu, lakini kampeni na dhima kubwa ni kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumapili, mechi ya Simba dhidi ya Petro Atletico ya Angola, mechi ambao wanaingia leo jioni. Baada hapo tumekuja Mbondole, baada ya Mbondole tuko Chamazi mwisho hapa Vigoa, baada hapa Vigoa tunaelekea Mbagala, tunarudi mjini. Hamasa zimefana kama unavyojua, linapokuja swala la Simba huwa linakuwa na vibe kubwa, mwamko ni mkubwa kuanzia media, wanachama na mashabiki wameitika kwa wingi na wote wako tayari kununua tiketi, na mimi nimeshanunua tiketi ya VIP tukutane Benjamin William Mkapa. Lengo ni adui apigwe. Petro anakuja ili aweze kufungwa, na tunataka tuanze mchezo huu na ushindi ili iwe ni chachu au morali ya kuwa motivate wachezaji kumaliza salama kwenye michezo ya group stage ya CAF Champions League ambayo iko sita, mitatu nyumbani na mitatu away. Kwa hiyo tukianza vizuri mechi ya Jumapili itatupa moyo, morali na hamasa wachezaji kwenye michezo inayofuata. Ndio maana tunafanya kile inawezekana, kila mmoja wetu Jumapili acha unachokifanya uje Benjamin William Mkapa.
Umesema Petro anakuja ili aweze kufungwa. Nini hasa kinakupa nguvu ya kutamka neno hilo licha ya kwamba tunajua mna ule msemo wenu kwa Mkapa hatoki mtu?
Kwanza ni ubora wa kikosi chetu ambacho tunacho, kuanzia eneo la ushambuliaji, Steven Desse Mukwala, Selemani Gomez mwalimu, mmoja wa washambuliaji bora na hatari ambao tunao so far, lakini uwepo wa Jonathan Sowah kwenye eneo la ushambuliaji ni moja ya ishara kwamba inatupa moyo wa kutembea kifua mbele kwamba now we have a good team ya kujisifia nayo. Lakini pia eneo la kiungo mafundi wengi wamejaa pale, kiungo wa washambuliaji kama Abraham Morris, Lionel Messi yuko pale, lakini una mchezaji kama Joshua Mutale Budo, una mchezaji kama Elie Mpanzu Kibisawala ambaye juzi kwenye mechi ya friendly match dhidi ya JKT ameweza kupiga hat-trick, unaelewa maana the man is back. Kwa hiyo maana yake tunatamani kumuona consistency hiyo, ubora huo auoneshe kwenye CAF Champions League. Lakini uwepo wa Alassane Maodo Kante, Cesc Fabregas, kiungo laini, kiungo mlainishi, unanielewa? Wewe hujamkuta Cesc Fabregas wewe, moja ya viungo bora kutoka kwenye academy ya La Masia. Nzuri.
Kwa ndio huyu amerejea Alassane Kante.
Yes, Alassane Kante amerejea kwenye ubora. Ni kama unamzungumzia Cesc Fabregas, wale viungo wazuri wapigaji pasi, good passer unawaita hao, viungo ambao wanajua kuunganisha timu ya mbele, ya nyuma na ya kati, na ile good link unaipata na ile progression unaiona kabisa kuanzia kwenye Juda phrase kwenda juu. Ni moja ya viungo bora ambao tunao, lakini una Nabi Kamara, bonge moja ya viungo ambao akireceive mpira mguu wake utasema una smack. Yes, yani maana yake ile touching ball, first touch yake, receiving ball, lakini dribbling yake, namna ambavyo anaweza kupiga chenga, uwezo wa kufunga, fantastic. Sasa una mtu kama Nabi Kamara kwenye eneo la defensive, unafikiri unategemea nini? Maana yake una expect timu yako ishinde, ishinde na ishinde. Kwa hiyo hakuna opponent yoyote ambaye atakuja Benjamin Mkapa afu sisi akaweza kutuzuia. Kwa hiyo Petro atafungwa, atakuja Stade Malien atafungwa, atakuja Esperance de Tunis pia atafungwa. Though ndo timu ngumu ambazo tumepangiwa kwenye group letu. Maana yake group la Simba ndio group gumu kwa group yote unajua wewe.
Wanasema grupu ya Yanga ndio gumu. Wewe unasema la Simba ndio gumu.
Group la Yanga ni jepesi mno isipokuwa imepangwa na Waarabu wengi.
Okay, wao ni Waarabu.
Yeah.
Waarabu wengi, sio grupu gumu. Grupu gumu ni grupu la Simba Sports Club ambalo lipo na Stade Malien, yupo Esperance de Tunis, moja ya timu ambazo zimecheza mashindano ya kombe la World Cup ya vilabu, unaelewa. Kwa hiyo semaji la CAF ndio huyo kama unavyomuona kapita hapo, amemaliza kuhutubia hapo, wanavigoa Chamazi. Tunarudi Mbagala na mjini kwa ajili ya kutamatisha kampeni yetu ya kimataifa.
Dr. Mo, tena tukalizungumza ila hapa Simba kesho mnazindua jezi, lakini watani wenu tayari wamezindua jezi. Umeuona uzi?
Jezi zinazinduliwa kesho. Leo wamezindua midabwada, sio jezi.
Jezi zinazinduliwa?
Jezi zinazinduliwa kesho. Leo wamezindua midabwada. Ukiona kuna jezi imezinduliwa leo, jua huo ni mdabwada, mdabwada. Unaelewa?
Hujapendezwa na
Ni jezi ya kawaida. Jezi ya Jayrutty International, Jayrutty Investment Company Limited chini ya mkurugenzi Rwegasira wanazindua jezi kesho. Ladies and gentlemen, nitumie nafasi hii kuambia mashabiki wa Simba, wanachama na wapenzi kwamba wajiandae kwa wingi na pesa zao. Jezi ya kimataifa inazinduliwa kesho na kila mmoja asikose kuipata. Jumapili tukutane, kila mmoja jezi mpya bora ambayo imezalishwa na Jayrutty Chapa International Brand Bia Dola.
lakini zilizozinduliwa leo hamna hata moja iliyokuvutia hata kidogo.
Matambara deki. Hakuna jezi pale, ni vichekesho. Jezi hakuna, ni vichekesho. Jezi ni kesho. If you want to see the best original jezi, you just come tomorrow, I will show you.
Nini maana ya jezi?
Yes, Jayrutty, Jayrutty, wow, nimeona jezi Jayrutty, nimeenda kuona jezi kwa Jayrutty, yani wow.
Kwa kesho watu watajifunza.
Yani natamani zitoke hata leo siku nikazinunue. Mimi nitanunua jezi saba.
Utanunua jezi kutokana na ubora wake.
Saba. Yes, bonge moja ya jezi ukiivaa kama huna mchumba unapata mchumba, kama hauna ndoa unapata ndoa. Ukienda ukweni unaweza ukapewa mke bure bila mahari. Jezi ambayo ukivaa ukienda benki unapewa mkopo bure bila dhamana yoyote. Jezi ambayo ukivaa kama una stress zinaisha. Jezi ambayo ukiivaa hiyo jezi kama una madeni mtaani unasamehewa madeni.
Hiyo inanihusu.
Jezi ya Simba msimu huu usikose usipange kuikosa.
Madeni kama yote.
Don't miss it. Bonge moja ya jezi ambalo ukiivaa sehemu yoyote unaingia bila password.
Dr. Mo anazungumza kwa ushahidi, tayari ameishuhudia jezi.
Nimeiona hiyo jezi ni balaa, nimeing'ang'ania niondoke nayo, nimekataliwa. Ni bonge moja ya jezi inazinduliwa kesho. Jamani, jiandaeni kwa jezi za leo, ni matambara deki.
Asante Dr.